Selous TV, tupo pamoja.
Wananchi wa vijiji vya kata ya Mtyangimbole na kata ya Gumbiro halmashauri ya Madaba wamefanya ukaguzi wa ujenzi wa mradi wa maji ambao unajengwa katika chanzo cha mto Lichipi kata ya Hanga halmashauri ya Namtumbo. Chanzo ambacho kinajengwa kwa ushirikiano baina ya wananchi, viongozi wa kata pamoja na wataalamu wa RUWASA. Wakizungumza na Selous TV, wananchi hao wameiomba serikali kuunga mkono jitihada hizo kwa kukamilisha mradi huo wa maji ili wanufaike na huduma hiyo ya maji safi na salama.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano ndani ya Mama Samia. Mama Samia, Mungu akupongeze sana tena kuhurumia, kuongeze mwanga ili uiongoze vizuri Tanzania. Na nalia sana kata ya Mtyangimbole tuna shida ya maji. Wanawake tunahangaika huku na kule ili tupate huduma ya maji. Tunaachana na waume zetu kwa sababu ya mikwazo au tuseme changamoto zinazopatikana kwenye vyanzo vya maji. Tunatembea kitambo kirefu, kuna kubakwa na mambo mengine na kadhalika. Watoto wadogo hawana hadhi kwenda mtoni bila mama. Yaani sina uhuru wa kumtumia mtoto mwenye umri miaka 10 na kuendelea kwa sababu amani inakuwa ndogo ya watoto wa kike hasa. Lakini pia hata wa kiume hawana amani, kulawitiwa kupo kama kawaida. Kwa sababu saa hizi watu hawapo kama zamani. Mama Samia, nalia sana juu ya maji ili tupunguze na adha hizi. Watoto wawe na amani na wazee wawe na amani na vijana wawe na amani. Tunaomba Mungu akubariki, uongoze nguvu hizi ya Chama cha Mapinduzi, watu tupate maji, hasa kata ya Mtyangimbole tumeathirika sana juu ya maji.
Naitwa Cosma Fabian Ngosongo, mwenyeji wa Likalangilo, kata Mtyangimbole. Mimi nipo hapa kama mjumbe kutoka baraza la wazee. Mimi nipo hapa na washukuru kwanza wakandarasi hao walioshika mradi huu. Ni watu wachapakazi sana. Kilio hiki naomba mama ukipokee na ukisikilize na ukifanyie kazi. Watu hawa kweli wanapata adha ya maji, na maji ndio kila kitu kwa mwanamke. Mama, tunaomba upokee kilio chetu kama ni serikali. Tuunge mkono mama, tuko chini ya miguu yako.
Kwanza nitangulize shukurani za dhati kwa mafundi wetu ambao waliokuja kutujengea mradi wetu, na ndio tulianza nao survey toka mwanzo mpaka kufikia hatua waliofikia. Bado natoa maombi kwa serikali kwa niaba ya wazee wenzangu wa Mtyangimbole kwamba mafundi hawa naomba waendelee nao mradi huu, na pia naiomba serikali itukubali wazee wa Mtyangimbole kwamba hao mafundi waachie mradi huu waendeleze nao wakishirikiana na wazee wa Mtyangimbole. Moja kwa moja tuna imani na mafundi hao, kwanza sio babaishaji, na vile vile bado wana imani na sisi watu wa Mtyangimbole, na sisi tuna imani nao. Kwanza tangu wameanza mradi mpaka leo wanatumia hela za kwao, bado hela ya serikali haijaanza kutumika kwa mradi mpaka kufikia hatua hii. Leo tunakabidhiwa mradi wa maji. Nasema wazee wenzangu wa Mtyangimbole, kwanza tumshukuru Mungu, tuseme kwa pamoja alhamdulillah rabbil alamin, na tumuombe Mungu serikali wakubali hao mafundi wetu, mradi waendelee nao mpaka wamalize, ili sisi tuweze kupata maji kwa muda mwafaka.
Mradi huu umejengwa na hawa ndugu zetu, lakini kwa kazi kubwa sana iliyofanywa na mheshimiwa diwani, afisa mtendaji wetu wa kata, viongozi wetu wa ODC au viongozi wetu wa kata. Hawa ndio waliotengeneza taratibu zote na kuanzisha hizo taratibu ambazo leo zimetufikisha mahali hapa na tumeenda kushuhudia pale wenyewe kwa macho yetu. Hii ni kazi kubwa sana iliyofanywa na mheshimiwa diwani na hao viongozi, tuwapongeze sana hao viongozi. Tunaye kiongozi wetu mheshimiwa mbunge. Mbunge amehangaika kwa muda mrefu sana, hajaanza kuhangaika na kuja kuutazama huu mradi tu. Ameanza kuhangaika na viongozi waliopita. Wameenda mpaka huko Nyambo, wameingia mpaka wapi. Mbunge aliweza kutoa fedha zake milioni kama 2 kwa ajili ya survey, kutazama maeneo gani yanaweza kufaa kwa ajili ya kuleta maji kwenye kata yetu ya Mtyangimbole, lakini hakufanikiwa. Lakini baada ya kuingia mheshimiwa diwani na yeye kuanza na taratibu zake, ameweza kufanikiwa kugundua hicho chanzo ambacho sasa tayari intake imeweza kujengwa.
Eric Mkolwe ni diwani wa kata hiyo, amewashukuru wananchi kwa umoja wao sambamba na ofisi ya RUWASA mkoa wa Ruvuma kwa kutoa ushirikiano katika kipindi chote cha utekelezaji wa mradi huo pamoja na kuwasimamia mafundi.
Tulianza kwa kuchangishana kwa shilingi 10,000 kila mwananchi wenye kata ya Mtyangimbole, na wananchi walikubali, waliitika, walichanga fedha ipatayo karibu milioni 35. Hiyo milioni 35 tukaanza na kuianzisha safari ya kuipata maji kwenye kata ya Mtyangimbole tukishirikiana na mbunge. Baada ya kumwambia hili, mbunge alitoa ruksa kwamba tuendelee na mchakato wa kutafuta chanzo, mara tutakapokuwa tumekiona basi tumshirikishe na yeye aweze kuendelea kuchukua hatua zaidi ya uendeshaji wa huo mradi. Kweli mpaka sasa tunafikia leo, tunafika hapa, Chama cha Mapinduzi pamoja na wazee wa kata ya Mtyangimbole, baada ya michango ile waliniomba sasa, hebu tukaangalie nguvu zetu mpaka sasa kwenye mradi wa maji tumefikia wapi. Na leo mafundi wetu waliokuwa wanajenga chanzo cha maji kule intake imekwisha. Leo nimekuja na wazee hawa kama kuwakabidhi na kuwatambulisha kwamba fedha zao ambazo walichanga milioni 35 kazi imefikia mwisho kwenye ujenzi wa intake.
Akimwakilisha diwani wa kata ya Gumbiro, mwenyekiti wa kijiji cha Gumbiro Samson Mgiba ameiomba serikali kuharakisha mradi huu ili uishe kwa wakati na wananchi kupata huduma.
Hakika na wasifu sana. Kusema kweli, ushirika uliokuwepo kuanzia diwani, mheshimiwa mbunge, lakini rais ndiye anayetoa mafungu yenyewe ya serikali, ushirikiano umekuwa mkubwa sana. Kwa hivyo napenda niwapongeze sana mheshimiwa diwani, nimpongeze sana mheshimiwa mbunge, nimpongeze sana Samia kwa kuhakikisha huu mradi unakamilika kiasi hicho. Lakini pia kwa ubora niliouona hapa wa mradi namna unavyoendeshwa, hawa mafundi ambao walikuwa wanashughulika na mradi huu kwa hakika na wanaohusika, naomba wanisikilize kwamba hawa mafundi wangeendelea na mradi mpaka mwisho, kwa sababu wana uchungu, lakini pia wanatambua kabisa jinsi ugumu wa maji unavyokuwa tabu katika kata ya Mtyangimbole na kata zingine.
Wakandarasi ambao wamekabidhiwa zabuni hiyo wamesema matarajio yao ni kuona wananchi wanapata maji safi na salama kwa wakati, kama fedha za kumaliza mradi wa maji kuyafikisha Mtyangimbole na Gumbiro zitatolewa kwa wakati.
Tumefanya katika mazingira magumu sana. Mwisho tumemalizia kwa pesa yetu sisi wenyewe. Tumetumia mamilioni ya pesa hapa. Unaona? Sasa kwa staili hiyo hiyo hao washikamane na sisi ili tuweze kuliokoa jahazi hili. Inaonekana kuna mazingira ambayo ni mzigo, ili kuisaidia serikali mazingira haya, hawa wananchi wasaidiane na sisi ili tuwafikishe huko maji. Uwezekano kufikisha kule maji na hawa kupata maji upo kupitia mimi Lebebile na wenzangu kama tulivyosimamia hawa wenzangu na mimi ndio nilikuwa mwenye umri mkubwa hapa, japo mimi ni mtoto kwa nyinyi wazee. Lakini sasa hao wenzangu pamoja na umri wao walikuwa wakinisikiliza mimi kwamba tufanye nini mpaka tukafanikisha. Na mimi naamini kama wao watashirikiana na sisi kundi hili lililopo na mimi pia, maji haya watakunywa kwa muda mfupi sana.
Hata hivyo, mradi huo hadi kukamilika na wananchi kutumia maji yake unatarajia kutumika zaidi ya shilingi bilioni 6 kulingana na ahadi zilizotolewa na serikali kwa wananchi na viongozi wa kata hizo. Kutoka halmashauri ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma, mimi ni Anifa Saidi wa Selous TV. Tufuate Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Selous FM TZ na subscribe YouTube channel yetu ya Selous TV na bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari.